E bana, kama ndo mara yako ya kwanza katika chaneli hii, usiache kubonyeza alama ya subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapojiri. Alikuwa mchezaji wa timu ya Simba Bernard Morrison hatimaye amerejea kwenye timu yake ya Yanga hapo jana. Kama unakumbuka au kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, hapo jana klabu ya Simba ilitangaza kuachana na nyota wake huyo kutokea Ghana. Sasa kwa taarifa za chini chini ambazo ni za uhakika ambazo tumezipata, tunasema kwamba Bernard Morrison amerudi katika timu ya Yanga ambapo alikuwa anaitumikia hapo mwanzo kabla ya kuhamia Simba tu. Kama nakumbuka, mahusiano ya Bernard Morrison na timu ya Yanga hayakuwa mazuri, ambapo kulikuwa kuna sintofahamu za baadhi ya mikataba na kupelekea Bernard Morrison kuondoka kabisa Yanga, huku kukiwa na baadhi ya maneno maneno au choko choko. Sasa jana, kama nakumbuka, klabu ya Yanga ilitoa public notice na kwamba kwa umma, taarifa kwa umma kwamba imeamua kuachana rasmi na aliyekuwa nyota wake huyo Bernard Morrison, na hivi sasa Morrison ameamua kurejea kwenye timu yake ya Yanga. E bana, so ni swala la muda tu, tunasubiri kwamba muda ambao Bernard Morrison atatambulishwa kwa wananchi ili watu wote watambue kwamba Bernard Morrison kwa sasa ni mwananchi. So kumekuwa kuna maneno maneno au kumekuwa na maoni tofauti tofauti kwa wanachama wa Yanga, wengine wakisema hawamtaki Morrison na wengine wakisema bora warudi kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri, ila kinachomkwamisha tu ni nidhamu ambayo amekuwa na nidhamu ambayo haipendezi katika klabu ya Simba, na hiyo imepelekea yeye kuondolewa katika klabu hiyo. E bana, ni jambo la furaha kwa baadhi ya wanajangwani ambao walikuwa wanampenda Morrison, walikuwa wanamkubali, ni furaha kwao na watakuwa wana jambo pia. Sasa sijajua itakuwa ni lini, lakini nafikiri timu ya Yanga hivi karibuni itatoa maelezo, itatoa taarifa ni lini au ni siku gani rasmi ya kumtambulisha nyota wao huyo wa zamani Bernard Morrison ili aendelee kuitumikia timu yake ya Yanga ambayo alikuwa anaitumikia katika miaka ya nyuma, ambapo alipowasili Tanzania baada ya kuachana na Yanga ndipo akaenda kuhamia Simba. Nakukumbusha tu kama ndio mara yako ya kwanza ubonyeze subscribe, maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii ili kuweza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapojiri. Asante sana, bonyeza subscribe.